Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii inayotuandaa kwa mambo ya leo na yale ya kesho yanayoujia ulimwengu. Sasa tuishi kulingana na mapenzi yake, ili tufanye yale yanayotupasa kuendana nayo. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii inayotuandaa kwa mambo ya leo na yale ya kesho yanayojia ulimwengu. Sasa tuishi kulingana na mapenzi yake, ili tufanye yale yanayotupasa kuendana nayo. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kesheni mkiomba, kwa kuwa hamjui yatakayotokea na yale ya kesho yanayojia ulimwengu. Saa ya kuja kwake hakika ikaribu, kuja kuchukua wateule kwenda nao juu mbinguni. Kesheni mkiomba, kwa kuwa hamjui yatakayotokea na yale ya kesho yanayojia ulimwengu. Saa ya kuja kwake hakika ikaribu, kuja kuchukua wateule kwenda nao juu mbinguni. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa Safari ya kurudi kwake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake sasa na hata milele. Malaika wake hufanya vituo kwenye nyumba za wacha Mungu, akiwaandaa kwa safari ya kurudi kwake.